Habari za asubuhi. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandishi wote mliofika hapa kwa wakati. Najua hali ya hewa ilikuwa na changamoto sana leo, lakini wengi wenu mmefika kwa wingi na mmetuitikia wito wetu, kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa kipekee kabisa ningependa kutoa shukrani zingine za dhati kwa Azam kwa kutuonesha mubashara kupitia Azam TV na vile vile wapenzi watazamaji wanaotutizama sasa hivi asubuhi. First and foremost ningependa kutambulisha meza yetu kuu. Ningependa kutambua upande wangu wa kulia katibu wa kamisheni wa ngumi za kulipwa Bwana Silas George, akifuatiwa na mjumbe wa chama cha mapromota Bwana Kaisi Siraji. Kushoto kwangu niko na afisa uhusiano wa Tosh Cargo Bi Matilda Peter, na anayefuata ni Sakina Nchila, ni mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja. Kwa kipekee kabisa ningependa kutambua uwepo wa mabondia ambao tumewaalika wako na sisi asubuhi ya leo, nikianza na Ibrahim Class ambaye ni bondia aliyetoka kushinda kutetea mkanda wake TPBRC kwa mara ya pili kwa kumpiga bondia kutoka China, akiambatana na Abdalla Pazi aka DULLAH MBABE ambaye ana fight yake pia mwisho wa mwezi huu tarehe 25. Vile vile tuko na mabondia zetu machachari sana, nikianza na Stumai Muki ambaye naye pia alikuwa na pambano lake mwezi uliopita, aliweza kumpiga bondia mwenzie kutoka India na kuibuka mshindi. Pia tuko na bondia mwingine anaitwa Leila Macho. Namuona mpole pale lakini akipanda ulingoni sio vile. Anaitwa Leila Macho. Naye pia amempiga mpinzani wake mwezi uliopita kwa knockout. Pia ningependa kutambua uwepo wa makocha na wadau mbalimbali wa mchezo wa ngumi Tanzania. Lengo kuu la kuita press conference hii ni kuwajulisha wapenzi wa ngumi, wadau pamoja na Watanzania kwa ujumla kwamba Tosh Cargo na TPBRC, Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission, tumeingia katika mahusiano ya kibiashara kwa muda wa miaka miwili, ambayo mahusiano haya tumeyapa jina ya Kubwa Kuliko kwa sababu yanaenda kuleta mapinduzi na kuweka historia katika mchezo wa ngumi Tanzania. Uhusiano huu tumekuja na kitu tunaita Kubwa Kuliko, tukimaanisha kwa mara ya kwanza Tosh Cargo kupitia TPBRC tunawaletea wapenzi wa ngumi na wadau kitu kinaitwa Tanzania Professional Boxing Awards. Lengo kuu la award hizi ni kuhamasisha, kutambua mafanikio na kuongeza ushindani kwa mabondia, makocha na wadau mbalimbali katika mchezo wa ngumi. Kwa kipekee kabisa najua pamoja na majukumu mengi alikuwa nayo Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, kwanza nimpongeze kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya ya kuijenga nchi yetu tuwe na upendo na amani. Halikadhalika ningependa pia kutumia fursa hii kumwalika awe mgeni rasmi katika shughuli yetu ambayo tunatarajia kuifanya June 2024 mwakani, ili aweze kuwa mgeni rasmi, pia aweze kushuhudia vijana wake wa Kitanzania wakipokea tunzo pamoja na wadau mbalimbali wa mchezo wa ngumi. Vile vile ningependa kumhaidi kama atakuja basi tutamwekea boxing ring pale, tuweke bout angalau mbili, ili naye kwa mara ya kwanza aangalie vijana wake wa Tanzania, watoto wake wenye vipaji vya mchezo wa ngumi wakipigana kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hilo ndo lengo letu kuu tuliwaita hapa. Kwa hiyo nahisi hizi awards zitaleta hamasa, zitaongeza burudani katika mchezo wa ngumi, kwa sababu na uhakika wadau, wapenzi, mashabiki wangependa kuona mabondia wao pendwa, makocha wao pendwa na wadau mbalimbali kwenye mziki wakitunukiwa tuzo hizi. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ningependa tu kumalizia kwa kusema kwamba serikali yetu ya awamu ya sita imekuwa ikisupport sana vijana na sekta ya michezo na sanaa. Kwa hiyo na sisi kama kampuni ya Tosh Cargo tumeona tuunge juhudi za kiserikali za kukuza mchezo wa boxing Tanzania. Kwa hiyo hii ni kwa mara ya kwanza tunaenda kuzindua Tanzania Professional Boxing Awards. Niko hapa na katibu, huwa tunasema kwamba huu uhusiano wetu ni ndoa. Lakini kwa bahati mbaya ndoa hii tumeingia tayari tumeshaanza kugombana. Kwa sababu katibu hapa anasema Tosh wamewaoa TPBRC na sisi tunasema TPBRC tumewaoa Tosh. Lakini kwa sababu ndoa ni changa, nafikiri tutaweza kuyamaliza wenyewe kabla haijafika mbali.
Kwa hiyo bila kupoteza muda naomba nikukaribishe ili kutupe mchanganuo mzima wa tunzo hizi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.